Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, mmoja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa CCM Kirumba ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kutupa moja ya mchezo safi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeikubali mechi ya leo usiache kulike video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha siku ya leo katika uwanja. Tukienda kuanzia basi kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 75 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Juma Shabani na kuandika bao lake la 14 katika orodha ya wapachikaji mabao katika ligi kuu ya NBC, na anakuwa amemfikia George Mpole ambaye pia ana mabao 14. Lakini haikuchukua dakika nyingi, yani dakika 75 mpaka dakika 77 klabu ya soka ya Biashara United wakaweza kusawazisha bao hilo kupitia kwa Collins Opera akipokea pasi safi kutoka kwa Awio na kufanya matokeo mpaka mwamuzi wakati Ramadhani Kayoko anapuliza kipenga chake. Basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Kwa upande mwingine, mara baada ya Yanga kutoa sare hiyo kwa kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kutuletea mambo 10 ambayo ameweza kuyaona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Biashara United. Ali Kamwe anasema hivi, mambo 10 niliyoyaona Biashara dhidi ya Yanga. Akaanza jambo lake la kwanza, classic match, akanyosha mikono juu. Kila timu imepata ilichostahili, alama moja muhimu kwa safari ya ubingwa kwa Yanga, alama moja kwa Biashara kwenye harakati za kubaki ligi kuu. Jambo lake la pili, tactical well done kwa kocha wa Biashara Vivie Bahati, operation ya 352 kwa kuanza na holding midfielder wawili James Mwashinga na Ndunguri, huku Ziga na Atupele wakidrop kwenye half space kuliwapa mzigo viungo watatu wa mwanzo wa Yanga. Kivipi? Jambo lake la tatu, Yanga walianza na 4-3-3, Mauya akicheza chini ya Faridi na Faisali. Eneo hili Biashara walikuwa wanne muda mwingi wa mchezo, vita ikawa ni 3v4, back 3 ya Biashara ikacheza kwa utulivu kiasi dhidi ya Mayele. Jambo lake la nne, Ali Kamwe anasema hivi, kwa ratiba ilivyo, umuhimu wa mchezo wa nusu fainali unaelewa kwa nini Nabi alifanya rotation kubwa kwenye kikosi chake, lakini tactical nafikiria sabu ya Makambo ilitakiwa iwe kidogo, Yanga wa switch kutoka kwenye 4-3-3 kwenda kwenye 4-2-3, 4-2-4, lakini haikuishia hapo. Jambo lake la tano, Ali Kamwe anasema hivi, Mayele top striker anaweza asiwe na mechi nzuri kwa dakika 70, lakini nusu nafasi atakayopata dakika inayofuata akakudhuru. Vita ya kiatu cha ufungaji bora zinazidi kukolea. Lakini jambo lake la sita, Yasin Mustafa anatakiwa kurudi kwenye kioo kujitazama kwa mara mbili. Benchi linaweza kuwa sababu ya kushuka kwa kujiamini kwake, lakini hizi dakika anazopewa alitakiwa kuthibitisha mengi sana. Lakini jambo lake la saba, Ambrose Awio, huyu ni mchezaji wa Biashara United, akaandika hivi, what a player, mimi ni shabiki yake mkubwa sana, kama wingback ni hatari sana, anajua vyema kuhesabu hatua za beki kabla hajafanya maamuzi ya pasi yake ya mwisho. Lakini jambo lake la nane, Ali Kamwe anasema hivi, well done Deogratias Mafie, sabu yake ilikuja kwa wakati sahihi sana uwanjani. Uwezo wake wa kukontrol mpira, spidi na movement zake ziliwapa wakati mgumu sana mabeki wakati wa Yanga. Jambo lake la tisa, heshima kwa Kayoko haiwezi kuwa kwa 100%, lakini anafanya vyema sana, anafika kwa wakati kwenye matukio, ana mamlaka kwenye uwanja. Tunachukia kwa sababu wengi hatujazoea maamuzi ya fair. Jambo lake la 10, well done Msheri, save bora sana kwenye mechi kutoka kwenye mikono yake, kazi nzuri kwa Mgore. Pia alikuwa mtulivu sana kwenye kufuata mipira ya cross. Akamalizia NB Mayele Katetema, imetosha. Hayo ni mambo 10 kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe, mara baada ya Yanga na Biashara kutoa sare ya goli 1-1. Nenda eneo la comment ka comment, na wewe nini maoni yako katika mechi hii? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.